KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Aya, hizo zilikuwa ni mechi za leo. Hebu tuangalie mechi za kesho ambako kutakutanisha miamba ya Makabe ya Asira na Baraka Mosa.
Dabi.
Dabi.
Ya hiyo ni dabi.
Hiyo ni
Baraka Mosa tunaijua ndo timu yako, timu ya asili,
Timu ya nyumbani.
ambayo nilicheza kweli,
timu ya nyumbani 2VX.
Yeah.
nilicheza mpira sana.
Kwa sasa hivi ni Baraka Mosa wanapambana na Makabe ya Asira Hengwe. Hebu Raston, kwa sababu wewe ni jirani sana hapa, unaonaje maandalizi ya wawili?
Ngoja ngoja kwanza mimi nipate kujua kitu kidogo kutoka kwa legendari wa Baraka Mosa.
Kwa yes
Unaionaje kwanza Baraka Mosa ile ambayo mliichezea nyinyi na hii ya sasa hivi?
na hii
Wewe unaionaje kwanza?
Nafikiri kwamba lazima mabadiliko yawepo kwa sababu kwanza jina limeshabadilika.
yes
Wakati ule lilikuwa inaitwa nini?
ndio 2VX
Tuve raha zaidi
Ikaitwa Azam,
Na
Azam
baadaye ikaitwa Baraka Mosa.
katika wachezaji pia na wenyewe wanaenda wanafanyaje,
Yeah.
wanabadilika
lakini mpaka hapo haijazima bado.
Yes.
Ipo na wanajicontrol, wapo vizuri. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba ile timu ipo vizuri na kuna vitu vichache tu ambavyo uwaga vinaifanya mara nyingi ibaki katika zimoja sehemu kama za kunani. Yaani mkikosa tu ule ushirikiano kuanzia wachezaji, kamati na huko kwingine ambako wengine huwa wanategemea sana, basi hapo unakuja kujikuta udhaifu unatokea kwenye timu. Maana mimi niliingiaga kwenye hii timu ya Tuve ambalo ina jina la Tuve. Nilikuta ndo ile wanakwaga wanaita wewe.
abwebwe
Ina maana kwamba mnaweza mkacheza sana lakini mnakuja kupigwa.
Alafu mwisho wa siku
mtafunga
Lakini baada ya wazee kukaa chini, wengine kukaa chini, baadaye ilianza kushinda, ikashinda baadhi ya timu kubwa sana huko.
mpaka ikafika nusu fainali ligi ya African Cup.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
ikaishia ndani, ilishia kati ile
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Tuve inakuwaga vizuri wakati ikiamua na wazee wakikaa chini, wachezaji wakitulia, uwaga inacheza vizuri. Kwa hiyo Makabe na Mosa,
Okay.
2VX.
siwezi nikaiangusha ile timu, si ni timu ambayo na mimi ilinipa angalau kasifa kidogo.
nyumbani.
Nafikiri
Yes. Mimi nilitaka nijue hilo. Shida iliyopo Makabe. Makabe mentality yao haipo kiushindani.
Yes.
Yeah, Makabe hawapo kiushindani. Wana wachezaji wazuri lakini bado hawajajua kukaa nao pamoja watulie nao. Ukiangalia kwa mpira wa sasa hivi wanakaribia kila aina ya mchezaji wanayemtaka.
Yes.
Yes, kuna Maneno yuko pale, Lubenga yuko pale, Musa yuko pale.
Benga iko pale
Hii ni attacking line nzuri sana ambayo ukiitumia vizuri inaweza ikakulipa.
tena ya kutisha,
Upande wa Baraka Mosa pia kwa ligi iliyopita waliteswa sana na maamuzi. Waamuzi waliwatesa sana. Ni moja kati ya timu ambazo ziliteswa sana na waamuzi ni pamoja na Baraka Mosa na Fizi Raha.
waliwaangusha. Yes.
Waliteseka sana na upande wa maamuzi. Na hawa ni watu ambao ni majirani. Sare.
Sare kwa sababu ni majirani.
Hii ni sare nzuri tu.
Mmenicheka lakini naona
Hii kaka ni sare.
Monas,
Hii kaka ni sare.
na
hebu unaona shida ni kocha, kwa sababu Raston amesema kwamba nani Makabe Asira wana wachezaji wazuri, lakini focus ndani ndo inapwaya. Je, tuangalie, je, kosa ni kocha au ni wachezaji wenyewe wanashindwa kujituma?
nahisi head coach ambaye alikuwa anaiongoza Makabe, sorry, alikuwa Baraka Mosa msimu uliopita ni blaza yangu.
Yes.
Nilifuatilia kwa kina kwa nini timu yake haifanyi vizuri. Kaniambia kwamba no, ligi hii tumeingia kimakosa, ilikuwa takiwa tusiingie. Sababu bado na wachezaji wa daraja la tatu wakawa wamepandishwa wote. Kwa hiyo wale machipukizi, ule uzoefu wakawa ni mdogo, ndio maana wamepoteza, lakini kuna mechi fulani kidogo walifanya vizuri. Kwa hiyo walisema kwamba ligi hii waliingia ili wapate uzoefu mkubwa na timu yao. Kwa hiyo nahisi mpaka sasa uzoefu unawezekana ukawa umeshapatikana.
Umepatikana she mechi 4.
Ukapatikana. No, sio kama uzoefu ukipatikana ndo uwini mechi. Unaweza ukala kichapo hivyo hata na uzoefu wako. Kwa hiyo nina uhakika mkubwa kwamba Baraka Mosa anaweza kafanya vizuri kwa Makabe. Yaani nina uhakika huo.
Kwa mechi ya kesho
Walimvimbia Aben, usisahau hiyo.
Abe anapewa goli la dakika za jioni.
Walimvimbia Aben pale.
tuna mechi nyingine ambayo itakayopigwa hiyo kesho ni Etoile pamoja na Club United.
Pipa na mfuniko hapo. Chochote kinaweza kutokea.
Na
Hamna timu zote mbili.
majamaa wawili
Zote mbili hamna timu hapo sasa hivi.
hamna timu, zote zipo timu maana zinacheza vizuri.
Hamna.
kwa sababu timu hizi bwana, historia yake Etoile ndani ya ligi mbili ambazo zimeisha hapa, Etoile hayupo vizuri kabisa.
Ukiangalia hata Club United Sijui ni laana ya D1 inawatesa sijui.
Kwa sababu walipiga gogo.
Yaani mpaka ukiangalia unajiuliza hii ndio Club United ambayo ilimchukua D1 kikombe hii hapa mbona?
Hii hapa
Aiza kuna nyingine.
Maana ukiangalia tokea wameingia daraja la kwanza, ukihesabu mechi ambazo wameshinda hazifiki 10. Wana mfululizo wa matokeo mabovu sana.
Kuchukua kombe sio ndo upande daraja. Je, angalia kiwango chako kinakuruhusu kupanda daraja?
Walilia sana shei.
walilia.
Huku daraja la pili ni kama tunanyanyasa tu.
Mwangalie chipuki.
Tunataka kwa wakubwa huko tuwaonyeshe.
Sio baada ya kuona
Yeah.
Kuchukua kombe ndio maana kwamba kuchukua kombe sio ndo timu yako imekamilika.
walinyang'anya Diwane kombe.
No, hebu jiangalie, mimi nastahili kucheza daraja la kwanza?
Yeah.
Tunaona Chipukizi hana kombe kama sijakosea. La daraja la pili hana, lakini ana kombe
Yeah. Eno ana kombe
Ana kombe la daraja
moja ya
moja, yes, daraja la
la pili.
umeona.
pili, yeah.
Lakini Chipukizi tunaona kwa kiwango chake kinaruhusu huyu, inaruhusu huyu tuwe naye yuko fresh.
Kinaruhusu kuwa daraja la kwanza mna.
Umeona?
Na walipanda pamoja she na Club United.
Na kipindi yuko daraja la pili, alipiga vigogo na yuko daraja la pili ligi ile ya wakubwa na watoto daraja la pili na la kwanza.
Yeah, alimpiga Young Boys, alimpiga Feba.
Aliingia kwenye kichapo hicho, umeona. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna timu fulani ambayo inaruhusa kweli akiingia daraja la kwanza huyu atafua dafu, tunamuona kwenye kiwango bora. Lakini wale walitetemekea na kombe ambao walishapata, tunaweza tukaoneana, kumbe huku yeye ndo anakuja kuonewa. Basi aingie naye
Kwa hiyo vipi warudi tena kule?
kama kuna uwezekano, lakini kambini hizo imani hazipo. Imani za ushapanda afu urudi kambini kwetu, ni uongo mkubwa sana.
Urudi.
Hawawezi wakarudi tena. Kwa hiyo watavumilia vichapo mpaka wajipate.
Kwa hiyo ni kweli hizo ni mechi ambazo zitakazopigwa kesho hapo. Ngoja tuingie kimataifa.
Mimi nadhani wangeirudisha tena SG ya G3.
Yes.
Maana ukiangalia G3 Sport wana timu nzuri, ukiunganisha na Excella na G3 Sport, Excella na Club United kuna timu hapa.
Ili na G3 Sport. Kwa hiyo wakijiunga pamoja watatengeneza
Wakijiunga pamoja ndio
Yeah,
timu nzuri
inakuwa ina nguvu.
hapa kuna timu.
na inaweza ikafika sehemu.
Yes, mimi nadhani hicho kingefanyika.
Kama wanakusikia na naamini wanakusikia, kama hoja yako wataifanyia kazi, tuangalia wazee wa kule kama watakaa pamoja.
Okay.
Ni swala zuri sana.
Na so ngoja tuingie kwenye swala la kimataifa kwamba kuna mechi hapa za kirafiki ambazo zimepigwa hapa Afrika.
Za kirafiki zimepigwa. Essende ametakatisha DRC.
Hebu tuangalie DRC kapiga na Mali pale.
Yeah.
Hebu
Machui wa DRC wamecharuka pakubwa sana. Waliingia jana uwanjani pamoja na Mali, lakini wamemkanyaga Mali. Ila kwa rekodi Mali ni mkubwa.
Yeah.
Ya, kwa rekodi Mali ni no.
hao ndo wamelingana hivi.
Hivi Mali
Mali bado.
Bado yupo juu.
amemshinda mechi moja, ipo juu kwa mechi moja.
Yeah.
Mimi Essende ameingia kwenye rekodi ya DRC, ndo ameandika goli la kwanza tangu aanze kuitwa na Sebastien Desabre.
Okay.
Na goli la ushindi.
Goli la ushindi. Ndo ameandika bao la
Goli la kwanza alafu la ushindi.
Alafu la ushindi.
kwanza la ushindi.
Kwa hiyo apewe hongera yake.
Apewe hongera yake. Tunaona kuona mwendelezo mzuri.
Amejitahidi.
Ila kilichonishangaza ni kile cha Sebastien Desabre kuita 9 wa 5.
9.
Afiki Pululu ni 9.
Yeah.
Yes.
Kuna Simon Banza ni 9.
Yes.
Fisto ni 9.
Yeah.
Essende ni 9. Cedric Bakambu ni 9.
9.
Watano.
Labda kuna wengine watakuwa shauri.
No, hapo ni kupambania namba sasa.
Naam, kwenye mazoezi.
Yaani hapo inabidi kupambania namba.
Unapambaniaje namba kwenye zoezi ya siku 3?
Hiyo hiyo Essende ishafanya kazi.
Yes, lazima kwenye hizo siku tatu lazima uonyeshe kwamba unastahili kuingia kwenye chaguo la kocha.
Kwa nini hawajatuletea Fiston Mayele pale?
Fisto alikuwepo.
Alikuwepo, lakini kawaida yake lazima akae bench.
Alicheza? Akae benchi. Yaani hiyo ni rekodi.
Na wote ni wazuri au ukiwaangalia vizuri
Wote ni
Kiviwango
hata mmoja akiwepo
wazuri.
Fisto ni mfungaji bora wa Champions League.
Yeah.
Yes.
Lakini una uhakika Champions League inaweza ikawa sasa na Confederation ya kule ya Conference.
Kinachomtesa Fisto ni kuchezea Afrika.
Afrika.
Yes, hicho kinamkosti pakubwa.
Hicho tu ndo kinamtesa sana. Kama atapata opportunity ya kuchezea vilabu vya nje Afrika, lazima atakuwa chaguo namba moja la kocha.
Atakuwa namba moja.
Kwa sababu pale kuna mfungaji bora wa Conference League.
Yes, yuko pale
Afiki Pululu yuko pale.
Pale.
Kipululu,
Yuko pale. Pululu yuko pale ndio mfungaji bora wa Conference League na goli 7 kama sijakosea.
yes. Conference League na goli 7.
Sasa Champions League na Conference
Champions League na Conference ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Kwa hiyo sio tuangalie mechi ya leo ya Friendly Match ya Tanzania na South Africa.
Leo kuna Tanzania na South Africa. Anamkaribisha Tanzania. Kirekodi South Africa ni mkubwa.
Na Tanzania wanaenda bila Mzize, bila Mudathiri haya, wana majeraha.
Mbwana kama sijakosea pia naye yupo.
Clement na Mbwana Samatta pia hayupo. Kwa hiyo ni mechi za kirafiki, focus inakuwa sio kubwa sana, lakini rekodi inaandikwa.
Kaka, rekodi inaandikwa.
Sioni Tanzania akitoboa.
Yeah.
anaweza akatoboa.
Toka la unaonaje kauli ya jamaa?
Anaweza akatoboa. Unafikiri kuna wakati mwingine ukienda kwa wenzio kuna nguvu fulani ambao licha ya kwamba huwa wanafungwa hata wakiwa kwao, lakini kuna nguvu fulani ambao lazima zinakuwepo.
Mnacheza lakini mnachezea kwenu. Hicho ni kimoja. Lakini mnaweza mkapigwa hapo hapo. Lakini siamini sana licha ya kwamba South Africa ipo juu, wanaweza wakaja kushindwa hapa. Wanaweza wakaja kushinda, lakini naamini kwamba nguvu za South Africa ni nguvu sana zaidi ya Tanzania.
Yeah.
Tanzania anakaribishwa kwanza, yupo ugeni, anakaribishwa
Yupo
Tanzania yupo
sana.
ugenini.
Yupo ugeni
Ya, anakaribishwa.
Aha.
And then ukiangalia South sasa hivi haitegemei sana watu kutoka nje.
Yeah, Mamelodi, Pirate na Kaizer Chiefs wanawatolea vipaji vizuri sana.
Pirate, Kaizer Chiefs na wengine. Umeona? Kwa tena ukiangalia katika miaka ya hivi karibuni Mamelodi na Orlando Pirates ni timu ambazo ziko kwenye kiwango bora sana. Wote wameanguka nusu finali, moja nusu finali ya Champions League yote, I mean, yes, wote.
Yeah. Champions League na mwingine final.
Umeona, mwingine finali. Kwa hiyo unaangalia kabisa kwa umakini mkubwa sana wana asilimia nyingi sana za kumuini Tanzania. Lakini pia tusisahau Tanzania imempeleka timu moja finali. Lakini ukiangalia asilimia nyingi ile finali wazawa ni wachache sana. Sidhani kama watafika watano ambao wanaanza.
Shomari Kapombe,
Shomari Kapombe, El Captain Mohamed Hussein na mwingine nani?
Mohamed Hussein, basi.
Na hisi ni hawa wawili.
Na nani Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta sasa kule wenzenu tukianza kutaja wale wazawa wa ndani ambao wanachezea ile timu ya Mamelodi ni wengi sana.
Ni 7 mpaka 9.
Umeona?
Na hiyo inaipa nguvu.
Orlando Pirates ni hivyo hivyo. Hawana tabia ya kuwauza wachezaji wa nje sana.
Yeah.
Hawafikiri sidhani kama wanafikisha hata watano wa sita. Kwa hiyo inawalipa na nahisi itawalipa pakubwa sana kwa sababu wao hata mgeni akatae yule kwamba kutoka mbali akatae, hawana issue naye.
Na Tanzania hawana cha kupoteza. Wao ni mahost wa CHAN, kwa hiyo wameshavuka moja kwa moja kwa kibali cha kuwa wenyeji. Kwa hiyo hawana cha kupoteza kwenye mechi ya leo.
wenyeji.
Kwa hiyo
Hizi mechi unapimwa nguvu, unapimwa nguvu, huyu jamaa yuko sawa.
Yaani tuangalia, je, kule atakapoenda atafaulu?
Mwaka kesho tunaenda Morocco, kumbuka hilo. Mwaka kesho tunaenda Morocco. Je, vipi utaweza?
Morocco.
Tanzania yupo.
Yeah.
So ngoja twende kimataifa. Hebu tuangalie Monas kwenye kimataifa, mechi ambazo zimepigwa jana pale
Kimataifa bana, pale jana Ufaransa amekufa
Faransa amekufa tena.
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 Ni kama
Afu ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kwa sababu Faransa alikuwa na nafasi ya juu sana, amelia.
Mbappe tena ameteseka mbele ya Lamine Yamal.
I say mechi zingine.
Hebu tupe kwanza matokeo afu watu tuangalie.
Matokeo ni kwamba jana Ufaransa amepigwa 4 5-4, yes.
Amepigwa 5-4.
5-4
Aliyempiga 5-4 ni Spain.
kule Ujerumani na
Ujerumani kule bana aliyetakata ni Portugal, amepiga 2-1.
Portugal.
Goli la ushindi la Cristiano Ronaldo.
Nimesikia mzee alifanya kazi.
Cristiano Ronaldo.
Mzee bado alionyesha yupo nguvu.
Bado kidogo
Na
Bado ni mzima mzima.
mambo
mkumbuka vema mzee ndo
Yeye
ni mazuri.
wake bora.
ndiye mfungaji bora wa UEFA Nations League mpaka sasa hivi.
Yes.
Na maana mzee bado yupo.
Ana
Nguvu bado zipo she.
7
magoli 7 mpaka sasa hivi.
Nguvu bado zipo.
Kwa hiyo anazikimbiza goli 1000 kama alivyosema.
1,000. Kwa hiyo so tunaangalia fainali itakuwa kati ya Portugal
Ureno na
Mfungaji bora wa Nations League ni Goretzka wa Sweden.
na
Viktor Gyökeres wa Sweden ana goli 9.
9.
Mchezaji wa Sporting.
akisema jamaa anatupia sana lakini haimbwi. Jina lake ngumu au?
Aimbwi
Victor Enere Gyökeres. Jina ngumu kama nini? Wewe ulisoma mpaka wewe kidogo upitie. Ambaye wa pili kwa ufungaji bora ni Erling Haaland. Mikateste anafuatia na goli 7. Cristiano Ronaldo pia naye ana goli 7. Kwa hiyo Ronaldo anadaiwa goli hizo
Yeah. 2.
2.
ili apindue. Uwezekano upo, final bado ipo, lakini kwa watoto wale wa Hispania sidhani. Walioingia kambani jana ni Nico Williams dakika 22, Mikel akaingia kambani kwa dakika 25, 50 kwa penalty Lamine Yamal, Pedri Gonzalez 55, Mbappe aka level scoreboard ikawa 4-1 dakika ya 59 4-1.
1. Yeah.
Lamine akaongezea ikawa 5-1.
1.
Rayan Cherki akatoa goli, David Vivian wakajifunga wenyewe dakika 84 hii. Kolo Muani akatoa 93.
Na tatu. 93, yeah.
Kolo Muani akatoa goli lingine, ikawa imeisha hivi.
So kwa hiyo Ufaransa walikuwa wanatakia, yani walitamani hata ongeza hata dakika 10 labda wangetoa hiyo bao.
Mimi mechi ya jana aliyewapa fursa wenzie kufika hatua hii ya kupata goli tatu zingine Ufaransa ni head coach.
Head coach.
Sabu aliyoifanya ilikuwa ni sabu ya kijinga mno. Maybe mechi hii angetoa sana kwenda kwenye penalty akaipoteza, sidhani kama angelala kwa wenzetu wazungu wanavyofanyaga.
Yes.
Kwa sababu hiki kitaka kumkosti head coach wa Argentina kumtoa mchezaji mmoja ikatokea madhara kama na tena timu hii ya Ufaransa.
Yeah.
Kwa Ufaransa ukimpa mwanya kidogo kuna uwezekano mkubwa akakuadhibu na ukajutia maamuzi yako uliyofanya.
Anakuadhibu.
Yes.
Na ndio kilichofanyika jana. Alitoa wachezaji yani ya kawaida sana kwa sababu Nico Williams ndio alikuwa mchezaji ambao anasababisha mashambulizi yasipande.
Yeah.
William anakorosi yuko chapo na kasi. William ana kasi kumzidi Yamal.
Yes.
Umeona? Sasa huyu Nico Williams umemtoa tayari, huyu namba 2 hapa atapanda.
Unaruhusu apande. Hicho ndio kiliwakosti pakubwa sana, sababu walioifanya kuwatoa na leo waingize, yani bora tu angeacha mechi ishe hivyo. Kwa hiyo hichi ndio sababu kubwa ya Ufaransa kupata zingine goli 3. Hebu imagine unaongoza goli 5-1 dakika 50. Unaweza kushindwa kuzuia ukapata basi at least 5-2. Kwa nini upangulie zingine goli 3 hapo? Kwa kocha anatakiwa atumie akili kubwa sana, asicheze na Cristiano Ronaldo. Cristiano mbele ya kombe baba
Ni mtu
Ni
ni mtu
mwingine.
mweu
mwingine, anafanya maajabu mengi sana mbele ya kombe.
Alafu saizi Spain hamna beki mgumu.
Spain.
Ya, Spain haina beki mgumu, ukiangalia mabeki wake ni wa kawaida sana, ni wa level ile ya kawaida sana. Wanaruhusu hata kwenye vilabu vyao wanaruhusu sana.
Beki kidogo naye muona Spain alafu awekwe na awekwe ni yule jamaa ni Martinez yuko ile Boko Haram.
Haimbwi sana. Yeah.
Yule jamaa ni beki mzuri wa Barcelona lakini achezi noma na anampiga bench. Noma ni wa Athletic.
Yes. Kwa hiyo inabidi wa focus sana tu.
Umeona kwa yeah.
Hebu sio tuangalie hiyo fainali, mnaonaje nani ataibuka na ushindi?
No, Spain anaondoka na ushindi.
Spain anaibuka na ushindi.
Spain.
Kwa sababu
Alafu Spain pia mimi nampa hadi kombe la dunia.
Au kwa vile uko upande wake sana kabisa.
Ushatangulia.
No.
takwimu zinasema
Ukiangalia tu mentality ya wachezaji na nini, hamna timu zote za Ulaya hapa Spain amekalisha wote.
hazina vikosi vya kuivisha.
Timu zote za Ulaya Spain amepita na wote. Kwa hiyo ana kazi tu ya kupambana. Finalissima anacheza na Argentina hapa mwezi wa 6, najua mwezi wa 6 kama sio ndani ya miezi hii miwili tu. Sasa ndo timu pekee ambayo inaweza ikamtishia tu hii Argentina. Ukiangalia bado na wenyewe na vijana pale, Di Maria ndo hayupo na yeye, kuna Garnacho, Rodrigo de Paul yuko pale na mkongwe Messi, Enzo Fernandez, Julian Alvarez wako vizuri, bado wapo vizuri.
Garnacho pale bado vijana wanafanya kazi ya Enzo Fernandez, Alvarez wapo bado wako fresh ya
Ndo timu pekee inaweza ikamchallenge nani Spain,
Spain.
Spain ya.
lakini hao wengine wote ameshawakalisha.
No, ashaona ni wa kawaida.
Kidogo kidogo Portugal kwa sababu kidogo ndio hivyo.
Yeah. Portugal wana kizazi kizuri sasa hivi, wakikitumia vizuri kinaweza ikaleta ushindani mkubwa sana hapa Ulaya na duniani. Ni swala la kocha akae atulie, achange karata yake vizuri.
Yeah. Ni swala la kocha awe na akili kubwa kuliko wachezaji.
Yes.
Yeah.
Hebu toka la, hebu tuambie ushindi wako unampa nani fainali hiyo?
Mimi bana, ngoja twende huo upande kwa sababu ukiangalia hata matokeo
Sio twende huo, wewe sema kama wewe.
ngoja kwa
Weka uwazi
Weka uwazi.
kuna bahati za wengine unakimbilia hata kwa bahati ya mwenzio ili usije ukaanguka.
wa ujuaji wako.
Hata twende hapo hapo.
Hebu Monas, unampa nani ushindi hiyo final?
Mi Spain kaka.
No,
Mi nipo Spain.
Wewe ni Spain tayari tushamjua.
ushindi uko Spain. Ushindi uko Spain kwa sababu mzee amechoka. Kuna uwezekano mkubwa wa kummiliki, lakini zile rekodi zake za kwamba akifika final ni mtu mwingine ambaye wa utofauti, kuna uwezekano ikaonekana, lakini kuna kuforce kunategemeana na uwezo wa mwili wako.
Mzee amechoka.
Bado Lamine Yamal ana uwezo wa kuforce hadi dakika ya 120. Tumemwona kwenye Inter.
Yeah.
Aliforce hadi dakika ya 120 aachoki kwa sababu uwezo wa energy yake bado uko vizuri. Lakini saa hizi Cristiano Ronaldo umri wake haumruhusu kuforce 120, haumruhusu. Umeona? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Spain akawa ni bingwa katika mashindano hayo kwa sababu vijana bado ni wa moto, alafu bado miaka ni midogo sana. Hizi sidhani kama kuna striker ambaye ana miaka 27 hizo 28.
Yeah.
Wengi ni 20, 22,
22.
Bado vijana
Yeah.
23, bado vijana kinda kinda.
kinda kinda wale.
Hata mabeki unaangalia kama beki bado wa kawaida. Pale Vivian ndo kidogo, Vivian Fabian ndo kidogo umri umeenda kidogo. Ndo kidogo sana.
Umesogea kidogo.
Kuna Cucurella, lakini wengi wa Balde, kuna wale wa Pedri Gonzalez, Jesus wa Bournemouth, wachezaji wadogo sana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wakalazimisha mechi na ikalazimika. Yeah.
Yes bana, kama ulikuwa haujui, refari Valentin Sadi ana tuzo 4 za refari bora, lakini hajawahi kuchezesha fainali.
Za urefari bora.
Kuna jamaa fulani aliniambia mtandaoni kwamba kuna rekodi zingine zinachekesha na zinahuzunisha, ni kama hiyo nyingine.
Yaani hapo umecheka kweli. Zinachekesha.
Hiyo kwanza inachekesha alafu inahuzunisha. Kwa sababu ya
Alafu katika maisha yake yote ya soka Mechi ya Odari na Gispo ndo mechi pekee amemaliza bila kutoa kadi yoyote.
Ndo mechi bila kadi. Alafu yeye kumaliza hiyo mechi akanifuata, sijapiga kadi. Andika rekodi.
Afa rekodi hiyo.
Yeah.
Yaani alikuwa anatafuta rekodi.
Yaani mechi kuisha alinifuata akaniambia sijatoa kadi.
Kadi.
Yeah.
Mechi ya kwanza andika rekodi. Hiyo rekodi ya kwamba hajawahi kuchezesha finali alafu ana tunzo 4.
Yeah.
Ni rekodi mbaya sana kwa hapa Nyarugusu. Mbaya sana.
Unaona inakuwaje wewe referee bora hujachezesha final?
Sasa hapo ndo hayo ni maajabu. Ukisikia maajabu ya soka ndo.
Inawezekana ni kamati ya marefa labda pengine hajataka kumseti.
Kwa sababu tumezoea referee bora kachezesha final. Tumezoea.
Mtu akishika kipenga finali tayari aharibu, afanye anavyojua yeye.
Finali ni mbora.
Hiyo mechi lazima apate tunzo ya urefa bora.
Ndo nafasi ya yeye kuchukua ubora
Mimi ndo ninavyojua mimi, lakini kwa leo huyu unaambia kwamba kuna refa amepata tunzo na yupo nyumbani na yeye kwenye TV anaangalia mechi hivyo, alafu amepewa tunzo ya refa bora.
Yeah.
Kwanza na yeye kwanza anastuka.
Refa bora ambaye hana medali hata moja.
Oya basi. Nimefanya alibaki kwenye labo.
Hizo taarifa zinatoka
Ndo uhalisia wa kempo, ndo uhalisia.
Kwa hiyo hayo ndo maajabu ya soka.
Ya maajabu makubwa sana.
ya soka.
Yeah.
So karibu sana mtazamaji wetu, ni kwamba ni Kasaco Media na hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ni kwamba tumekuambia kwamba kipindi hiki ni kipindi cha SPORTZONE na ni kipindi ambacho kinakupa matukio mbalimbali, matokeo ya michezo ndani na nje, na ni kwamba na kipindi hiki kinapewa nguvu na Kasako Store ikiwa pale Kigoma, na tumekuambia kwamba mwamba pale Sela atakuwekea namba kwenye skrini pale ili upate mawasiliano kwa kuweza vipi utapata kinywaji pamoja na vitafunio.
Ya michezo au ya nchi ili upate mawasiliano.
Unaangalia mechi za Kasaco Media huku kinywaji kinashuka mdogo mdogo.
Na katika sport hii sikuwa peke yangu, alikuwa mimi Ruben au Ruge, ni kwamba nilikuwa na Raston Fuji
Fuji.
OG Professor Amos.
na Obedi Vanuel Tokala.
Tokala
Ah bana, bye bye.
na bye bwana.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.